Asubuhi tumekuwa hapa kwa hii senda yetu ya Kiango, hapa ni mpaka yetu ya Kisii na Transmara na Narok County. Tumekuja kupeana ng'ombe ya mzee Chote ambayo ilikuwa imeibiwa wiki moja iliyopita. Hiyo ndio ilikuwa imechochea uhasama kati ya jamii ya Wakisii na jamii ya Wamasai. So tumepeana hiyo ng'ombe kwa mwenyewe na ameridhika, alipata ng'ombe yake na ndama. Na tumeongea na wananchi wadumisha amani katika area hii ya mpaka, kwa sababu jamii ya Kisii na jamii ya Wamasai wamekuwa wakiishi kwa amani kwa muda mrefu na wamekuwa wakijumuika kwa shughuli mingi, iwe ni ya ukulima ama ya biashara, wamekuwa wakifanya pamoja. So tumewahamasisha waishi kwa amani.
Nimshukuru Bwana County Commissioner na kitengo chake chote cha security team. Nishukuru pia wananchi wa sehemu hii ya Kiango hadi Nyabitunu hadi Magenche hadi huku Bombaba kwa kuweka amani. Vile ambavyo County Commissioner amesema, kitu ambacho kimechochea uhasama huu kati ya Wamasai na Wakisii ni sababu ya wizi wa ng'ombe. Na tumeuliza wananchi watukufu kwamba wao pia wako na nafasi ya kipekee ya kujua ni nani huyu ambaye anasababisha uhasama huu, maana ng'ombe haiwezi ikajitoa katika familia, lazima kuwe na mtu mmoja ambaye ametoa huo ng'ombe. So tumeuliza wananchi kwa heshima kubwa wajaribu ku identify the thieves wenye wanaiba hizo ng'ombe ili kwamba tuweze kumaliza shida ambayo iko hapa.
County Commissioner, asante sana kwa kuja hapa kuleta amani. Langu nataka kusema mambo ya wizi ya ng'ombe imeleta hasara kubwa sana. Ni ng'ombe moja lakini imeleta hasara ya mamilioni. Vijana, wazee, kwa kina mama, naomba tafadhali, let us embrace peace. Peace is a very rare commodity as Honorable Amos has said. Tunataka watu wetu tukae na amani, wacha tusindane mambo ya masomo, mambo ya kufanya biashara na mambo ya ukulima, na ile yote itasaidia mwananchi.
Mheshimiwa Beatrice Kerubo Makwae, mheshimiwa eneo hili ambapo tumesimama, tumepokea ng'ombe moja na ndama. Hii zile zingine ambazo hazijaletwa, tumeambiwa kwamba zingine zimepatikana ziko Kilgoris na zingine zinaendelea kutafutwa. Ninachoomba kwa wananchi wa eneo hili langu na wenye wamepakana ni amani. Hatutaki kuona vijana wengine tena wakiumia kama wale wengine ambao wako hospitali.